Tanzania na Zambia tumekuwa na changamoto kubwa ya msongamano wa magari. Pili, tumekuwa vile vile na sitofahamu baadhi ya wakati zinatokea kwenye mpaka huu. Kwa vile kama waziri mwenye dhamana ya uchukuzi na ujenzi, nimekuja kujionea hali halisi kwenye mpaka wetu. Kweli kuna changamoto kubwa na kuna mambo ambayo itabidi tuyatekeleze ili changamoto hili liweze kutoweka. Kwanza, kama tunavyojua, barabara yetu hii ya kutoka Dar es Salaam inakuja Igawa, inakuja Mbeya, inakuja Songwe mpaka Tunduma imezidiwa sana sasa. Na kwa kulijua hilo, serikali tayari tumeshatangaza kwa ajili ya kupata mkandarasi kwa ajili ya kuijenga barabara hii kwa njia nne. Sasa hivi iko njia mbili, tutaijenga kwa njia nne, ambao magari njia mbili zinakwenda, njia mbili zinarudi. Na tayari makandarasi wanane wameonyesha nia ya kuweza kujenga njia hiyo. Tarehe 21 mwezi huu watakuja kwa ajili ya kuonesha site. Watapitia maeneo mbalimbali kuona jinsi gani ambavyo kama kuna changamoto za ujenzi ili waweze kuandika na tuweze kuwapa kazi ya ujenzi. Hilo la kwanza. La pili, kuna changamoto hasa kwenye upande wa skana hapa. Sasa nimeshare kidogo na wenzetu wa Zambia, na hili nitalichukua, nitaongea na Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi wa Zambia tuone tutalitatua vipi tatizo la skana, kwa sababu hapa kwa wenzetu kuna skana moja na magari ni mengi. Sasa tutakaa pamoja tuone tunafanyaje. Tatizo la tatu ambao liko kwa upande wa wenzetu ni kuhusu barabara yao. Barabara yao ni njia moja tu. Huku Tanzania tuna njia mbili, huku ni njia moja tu. Taarifa tuliyopata kwamba wameanza kuijenga, ambao ni jambo zuri na tunawapongeza sana, kwa vile haya mambo matatu kwa muda mfupi yakifanyika, msongamano huu utakuwa umeisha. Si serikali tutaendelea kuengage na madereva wetu, tutaendelea kuengage na serikali ya Zambia kuhakikisha tunatatua changamoto zote za madereva. Lakini kwa mpango mwingine wa muda mrefu, tuna mpango wa kufungua bandari ya Kigoma ambayo inafanya kazi sasa hivi kwa ajili ya kupeleka mizigo mikubwa DRC. Tunajenga bandari tayari, bandari ile imeshajengwa, tutaboresha kidogo tu, lakini tuko katika hatua ya ujenzi wa meli. Tunajenga meli mbili za mizigo ambao hivi ninavyoongea sasa hivi mkandarasi yuko Kigoma anajaribu kuangalia ile eneo ya bandari jinsi gani hiyo meli iwe namna gani. Kwa vile wakati huo huo tumejaribu, mimi mwenyewe nimekwenda Kongo yote. Sasa mizigo mingi inayokwenda tunaangalia soko hasa la Kongo. Mimi mwenyewe nimeenda Lubumbashi, tumesafiri kuanzia Lubumbashi mpaka Kalemi. Kuna changamoto nyingi, lakini kwa kushirikiana na serikali ya DRC Congo tutahakikisha kwamba changamoto hizo tunaziondoa ili sasa usafirishaji uweze kupita hapa na uweze kupita kwenye bandari ya Kigoma kwa urahisi zaidi. Lakini kwa muda mfupi haya mambo niliyozungumza matatu, naamini tukiyatekeleza changamoto za hapa zitapungua kwa kiasi kikubwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.